Asalamu alaikum mwanamichezo popote pale ulipo ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, karibu tuzungumze yale yote ya kimichezo kama ilivyo ada yetu Mpenja TV. Mimi ni Hussein Mchomvu Diego, niko na Oliver Trent. Jana tulishuhudia mchezo wa Ligi ya Mabingwa Afrika, mnyama Simba dhidi ya Vipers, mchezo ambao ulitamatika kwa Simba kupata ushindi wa goli 1 na kuchukua alama zote tatu. Mpaka sasa Simba ana jumla ya alama 6 ambazo amezikusanya kutoka kwa Vipers na nafasi ya kwenda robo finali inaonekana mchezo unaofuata dhidi ya Horoya. Kuna swali ambalo wengi wanakuwa wakijiuliza ama wengi wanakuwa wakilichagiza kwamba Simba haichezi vizuri, hairidhishi kwa namna ambavyo wanamichezo wengi wanaitazama Simba jinsi inavyocheza. Nimemtafuta mzee wa data Ramadhan Mbwaduke tupate neno hapa na chambuzi ya kinifu kwenye kile ambacho wengi wanakizungumza. Simba hii kwa sasa ikoje na wengi wanachokisema, je, ni kweli, kina ushahidi kiasi gani? Napewa udhamini mnono na Silent Ocean. Hawa ni mabingwa wa kusafirisha mzigo kutoka China, Dubai, Uturuki kuja Tanzania. Tuko na Mine Labs, wataalamu wa kupima madini kwa viwango vya kimataifa. Karibu, usiniache mpaka atapofika tamati. Kaka, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Kaif Sheikh.
Alhamdulillah, mimi mzima. Tuna kama siku 5 hivi nne hatujaonana.
Ya, ni kweli hatujaonana, lakini Mwenyezi Mungu mkubwa hatimaye tumeonana.
Uzima upo?
Uzima upo na tunamshukuru kwa hilo.
Una enjoy
Kabisa, kwa sababu sio wote ambao wanafurahia hii pumzi tunaopewa bure na yeye aliyetuumba mpaka hivi sasa tunacheka, tunatabasamu. Yeah, lazima tumshukuru yeye aliyetuumba katika hili.
kabisa.
Naam.
Mbwaduke, leo nimekutafuta tuzungumze kuhusiana na Simba Sports Club. Maneno yamekuwa mengi, kila mtu anatoa maoni yake kwenye kile ambacho yeye anakiona na namna ambavyo anaweza kutafasiri. Wengi wanachagiza kuwa Simba inapata matokeo sawa. Mchezo wa jana dhidi ya Vipers imeshinda, alama 3 zimepatikana, lakini hairidhishi kwa namna inavyocheza. Nataka unipe ufafanuzi hapa wa kueleweka. Hili lina ukweli kiasi gani?
No, kwanza nicheke. Anasema hairidhishi, haivutii. Kabla sijatoa ufafanuzi, manake ni kweli hata mimi kwenye akaunti yangu ya Instagram najua unaijua Ramadhani_Mbwaduke, baadhi ya wadau, baadhi ya followers wangu wamekuwa wakiniuliza namna moja ama nyingine kuhusiana na hilo. Lakini kabla sijatoa ufafanuzi, labda nao nisaidie. Wanaposema haivutii, kwani timu inapocheza ionekane inavutia au haivutii, wanaangalia kigezo gani? Labda tuanzie hapo.
Mimi ukiniuliza nitakwambia possession,
Okay. Yaani umiliki wa mpira.
nitakwambia chance created za ambazo zinatengenezwa na udambwi udambwi kama utakuwepo.
Okay. Udambwi dambwi bila shaka na pasi, sio? Sasa awali ya yote kwanza tuipongeze Simba kwa walichokifanya mechi dhidi ya Vipers. Wameendelea kucheza kikubwa, wakapata ushindi waliostahili kulingana na namna walivyocheza. Kupiga mashuti 16, 7 on target, hii yatosha kabisa kuona timu ilipania hasa kushinda. Lakini wakati tunawasifu watu wa mbele ambao wamepiga mashuti hayo ya idadi hiyo niloitaja, na hasa wakiongozwa na Chama ambaye amepiga mashuti 6 jana peke yake katika hiyo mechi dhidi ya Vipers. Lakini kuna Ntibazonkiza amepiga mashuti 4, moja likiwa limegonga besela, Chama moja likiwa ndo bao lenyewe. Kwa katika mashuti 16 unaona watu wawili wamepiga mashuti mangapi? 10. Yaani Chama 6, Ntibazonkiza 4. Lakini mara nyingi tunaangalia sana watu wa mbele. Hapa naanzia mbali kabla kuja kwenye swali lako, nivumilie.
Sawa, nakuelewa.
Lakini ni wakati sasa wengine nao watambue, wasifiwe pia watu wa viungo wa ulinzi na mabeki kwa ujumla. Ukianzia na kipao Manula, jana amecheza save 3 dhidi ya Vipers, kwa sababu Vipers walikuwa wanakuja mno. Walau staili yao ile ya kushambulia kwa kustukiza iliwafanya mara kadhaa wafike langoni, na ndio maana walipiga mashuti 9 na katika hayo matatu on target, Manula yote kayaokoa. Sasa ukiangalia mchezaji mmoja mmoja amepiga pasi nyingi sana. Joash Onyango jana kapiga pasi 58. Ni vizuri sasa tuanze kuzungumza na nyuma jinsi wanavyoperform, sio mbele peke yake.
Josh mwenyewe.
Joash Onyango kapiga pasi 58 ambayo anasababisha composure ile, utulivu, ustahimilivu katika kuanzisha au kwenye kuzuia. Badala ya kuosha tu, kubutua tu, amepiga pasi 58. Mohamed Hussein Tshabalala kapiga pasi 55. Inonga Baka kapiga pasi 44. Kapombe kapiga pasi 25. Umeshaona? Hawa peke yao. Lakini kwa ujumla clearances jana kwa mara ya kwanza Simba wamecheza clearances 25. Watazamaji wako wafahamu naposema clearances kwa lugha nyingine kuosha, kubutua, kuutoa mpira katika eneo hatari uende eneo lingine lililo salama bila kujali huo mpira unamfikia mtu haumfikii, tunaita clearance. Simba wamefanya hizo 25. Hizo ni nyingi na wasifiwe watu wa safu ya ulinzi kwa sababu kuonyesha kwamba Vipers hawakuwa rahisi rahisi hivyo watu wanavyochukulia, walifika mara nyingi pia. Nasema nyingi kwa sababu gani? Kabla ya mechi ya jana dhidi ya Vipers, mechi tatu zilizopita, yani mechi dhidi ya Vipers nyingine ile Uganda, Mechi dhidi ya Raja kwa Mkapa, mechi dhidi ya Horoya kule ugenini. Simba clearances walikuwa wamezicheza 29. Lakini mechi ya hii ya jana dhidi ya Vipers peke yake wamepiga clearances 25. Kwa hiyo unaweza kuona ni nyingi kiasi gani. Mechi tatu wamepiga 29 clearances. Mechi moja wamepiga 25. Maana ilikuwa shughuli wameifanya watu wa ulinzi. Lakini kuna kitu wanaita interception. Simba wamezifanya hizo 12. Interception kwa watazamaji wako pia tuwafafanulie. Interception ni kitendo cha lugha rahisi kabisa kunyang'anya mpira. Yaani wapinzani wanakuja ambao ni offensive team, yani wanakuja kukushambulia. Nyinyi mnafanyaje kuchukua mpira? Kuna mawili. Aidha pasi ikitolewa wewe unaenda unaiwai, unaenda ndio tunasema kuna kuintercept. Au mchezaji wa timu pinzani wakati anautuliza mpira ameutuliza vibaya, wewe unauwai unauchukua, au anaudribble anaukokota, wewe unauwai unauchukua. Wanaita interception. Zote hizo ni aina za interception. Simba wamefanya 12. Vipers wamefanya 9. Lakini kuna kitu kinaitwa blocks au blocking kwenye football. Ukishasikia neno hilo kwa kuzungumzia timu inayojilinda wakati inashambuliwa, tunamaanisha mpira umepigwa, si ndio? Huo mpira unaelekea golini, unaelekea langoni. Akitokea mchezaji wa ndani akenda akauzuia, tunaita block. Akiwa golikipa akiucheza tunaita save. Sasa Simba wamefanya hizo 6, Vipers wamefanya 1. Kiashiria kwamba Vipers walikuwa wanakuja, wanafika. Ukichanganya na yale makosa ya kibinadamu yale mwamuzi msaidizi
Ya kibinadamu
yale makosa ya kibinadamu, maana kungekuwa na VAR ile ungekuwa mtihani mwingine. Maana yake Vipers walikuwa wazuri, ila watu tu kwa sababu wanachukulia poa jina imetoka Uganda, Simba wanaona kwa sababu ni timu ya 12 kwa ubora barani Afrika kwa viwango vya shirikisho la soka barani Afrika CAF. Ile Vipers ni timu ya 35 kwa ubora, ina alama 5, Simba ina alama 25, ni ya 12. Kwa hiyo kwenye makaratasi wanachukulia kwamba na tena washawafunga kule kwao moja, hapo watawapiga nyingi, ndio wanavyoamini watu. Lakini hapana, tuangalie mechi ilivyokuwa. Walikuwa wajanja mbele pale, wanamwacha Ibrahim Oriti ambaye baadaye alikuja kutoka akaingia Ahmed Desire Tati, sio? Lakini wana yule dogo Yunus Sentamu anatokea upande wa kushoto, anaenda kama wiper ile ya gari ya kusafishia maji kwenye kioo cha gari, kushoto kulia, kushoto kulia, lakini kiasili anatokea kushoto, na maanisha Yunus Sentamu. Lakini huku nyuma pia walikuwa kamili kama unavyojua, kina Mkundane, kina Livingstone Mulondo na Kipawa Mudekerez walikuwa vizuri, kina Mubiru Isa, si ndio? Kwa hiyo na bado kuna ule Olivier Osomba walikuwa wazuri. Baadaye walikuja kuingia kina Martin Chiza, wenyewe wanaandika Kiza. Wakati mwingine badala ya kulaumu timu sijui imefanya hivi nini, isifie kwa kushinda, kwa sababu waheshimu wapinzani walichokionyesha. Walicheza vizuri Vipers, style yao ile ya kukimbia sana na wananishati sana. Simba chini ya mwalimu Robertinho inalifahamu hilo, imetumia ubora wake katika kumiliki mpira ambao muda wote Simba wao ni wazuri katika hilo soka biriani. Robertinho kawaletea direct football ambayo inachanganyika na possession style of play, yani kucheza kwa kumiliki mpira na kucheza mpira wa moja kwa moja. Unacheza dhidi ya Vipers, ukijifanya kucheza mpira wa vipasipasi, Simba wangeposesi sana mpira ule, pengine zaidi ya zile walizoposesi jana 64%, lakini mwisho wa siku isingeshangaza kuona Vipers wanapata sare au wanashinda, kwa sababu walikuwa wanatisha pindi wanapofanya ile transition kutoka kuzuia kwenda kushambulia, wanakwenda kwa kasi sana. Kwa hiyo overall unaona Simba umiliki wa mpira 64%, si ndio? Lakini shots ndio hizo wamepiga 16, wao wamepigiwa jumla zote 9, lakini za kulenga lango Simba 7, wale kwa maana Vipers wamepiga 3. Mwisho wa siku Simba imepata ushindi uliostahili. Kumbuka hatua ya makundi, kitu namba 1 ni points. Hii sio knockout stage, watu wanachanganya habari. Knockout stage kwa sababu unajua ukishinda labda 1, 2, 1 ni hatari kwenye kurudiana, mtu anaweza akalevo alafu kaondoka kwa faida ya bao la ugenini. Sasa kwenye makundi ni kama ligi, mechi tatu zikichezwa nusu msimu umeisha. Mechi tatu nyingine ni mzunguko wa pili wa ligi. Sasa hivi mechi waliocheza dhidi ya Vipers ni mzunguko wa pili wa ligi yenye mechi 6 jumla za hatua ya makundi. Vinara wawili wa juu wanakwenda robo finali. Sasa Simba ushindi wake imefanya hiyo na point 6, eneo salama sana kwa sababu anayeongoza ashaenda mbali sana, huyo unstoppable ashafuzu.
tayari ndio.
Anaitwa Raja, yeye ana point 12, kawasafisha wote nyumbani na ugenini, kapiga piga wote wote, si ndio?
Bado Simba ambaye ana mchezo wa mwisho atakwenda pale.
Yes, katika mechi 4 nazungumzia, kapiga wote. Simba wenyewe wamekula 3, Horoya walichakula 2 afu akala 3 tena. Vipers wamekula 5, si ndio? Sasa hii nafasi ya pili Ndio muhimu sana, ndicho Simba walichokitaka, kuhakikisha wanapata pointi 3. Vingine vyote mbwembwe, pointi kwanza, si ndio? Wameshinda hiyo na wakafanya kuna kitu inaitwa game management. Ukishaongoza maana yake ulinde ushindi wako. Simba ni wazoefu. Kuna kipindi mashabiki kuelekea mwishoni Simba inaongoza 1-0, wanatamani waende tena watafute magoli mengine. Hatari ukienda hivyo maana yake una create spaces nyuma, nafasi nyuma ambazo wao kwa sababu walishamuingiza mtu yule Ahmed Desire, raia wa Ivory Coast, ingizo jipya hivi karibuni katika klabu ya Vipers, angeweza kuleta madhara kwa mpira pengine wakiwiba wakapiga faster, alafu ikaenda kusawazisha, alafu Simba wangeishia kuloa, sio mnaita kuloa. Lakini angalia Simba walivyokuwa wazoefu. Kilichofanyika, mwalimu akaja kumuingiza Erasto Nyoni, si ndio? Alimtoa, was it Moses Phiri au nani, kitu kama hicho. Alimtoa mtu wa mbele akamuingiza Erasto Nyoni kwa ajili ya kuendelea kuongeza utulivu katika eneo la kiungo cha ulinzi na walinzi wenyewe. Sio hilo tu, mpira wakawa wakiupata Simba hawaendi mbele kwa kasi kule kuelekea mwishoni kule, walikuwa wanazicheza pasi zile ambazo ni za kula muda kihalali, yani sio kujiangusha, tunaita game management. Wamefanya wakashinda. Baadhi ya mashabiki wasiofahamu, maskini ya Mungu, wakawa wanataka tuondoke, tuondoke, wanataka mabao mengi.
Tuondoke, tuondoke.
Hapana, pointi 3 kwanza. Mabao mengi ni riski, unaweza ukafunga ndio, lakini kama umeshindwa kufunga ndani ya dakika 88 90, unataka uzitafute hizi bao nyingi katika dakika za nyongeza, ni hatari. Unaweza ukapigwa. Yanga iliwakuta dhidi ya Bamako, si ndio? Mmoja lile akaja kusawazisha dakika 90 plus, alifunga Emily Kone, matokeo yake mechi ilisha 1-1. Simba wakufanya hivyo, walihakikisha wanapata pointi 3. Sasa wakija kucheza dhidi ya Horoya ambayo inakuja tena kwa Mkapa, maana yake tayari watakuwa wamefuzu. Nasema hivyo kwa sababu gani? Watafikisha pointi 9. Horoya wenye pointi 4 watakuwa wamebakiza mechi moja tu dhidi ya nani? Ya Vipers. Wakishinda 50 bila wanakuwa na pointi 3. Jumlisha na hizo 4 watakuwa na pointi 7. Simba ana 9 wakati huo. Vipers tufanye amemfunga Horoya, si ndio? Amemfunga Raja. Zinakuwa pointi ngapi? 6. 6 jumlisha alichonacho 1, 7. Kwa ndio maana nasema Simba hiyo mechi hiyo ni do or die hiyo ya dhidi ya Horoya.
Ni kama finali.
Kama finali kwao. Wakitaka warahisishe maisha washinde. Wakishinda watakuwa na pointi 9, watakuwa shafuzu. Wakitoa sare watakuwa na kazi ya ziada tena. Mambo ya ile tuki waki.
Niseme Ahmed Ali tukiwaki.
Tuki waki. Ahmed Ally naye kalitoa kule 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 kwenye mjengo kule unakojua kule tuki waki.
Okay.
Kule kule kina James Samuel, kina Salma Mangale, kina Saif Rashid, kina Gift Macha, najua unajua, kina Baraka Mpenja kwa wataalam. Sasa na Ahmed Ally naye ni mmoja wapo ametoka kwenye familia hiyo, kina Ali Kamwe, tukiwaki hesabu zile. Tukiwafunga alafu wale waki. Sasa hiyo hatari hiyo, tukiwaki hesabu hizo unazifanya dhidi ya Raja kwao. Kwako tukiwaki zimekataa mpigwa 3-0, sasa ukafanye kwao ni hatari. Kwa hiyo lazima kujiweka salama, washinde. Although yani japokuwa mpira wa miguu ni dakika 90, inaweza katokea matukio yote, lakini bado hiyo mechi ya mwisho Simba wakaenda kupindua meza vile vile, inawezekana. Narudi sasa kwenye swali lako, uniwe radhi, nimetoa maelezo marefu kidogo. Simba imeshinda ndio, imejiweka katika position nzuri sana, ya pili kwenye msimamo, anayeongoza na pointi 12, wao na pointi 6, anayefuatia chini ana pointi 4 Horoya. Lakini bado watu wanasema Simba haivutii. Ndio maana nikakuuliza, akisema haivutii anamaanisha nini? Maana yake hapo anamaanisha umesema idadi pasi za wanavyopiga pasi, wanavyo possess, yani kwa ujumla wanamiliki vipi mpira kulinganisha na wapinzani, mashambulizi.
Mashambulizi, udambu kama huo.
Sasa hapa inabidi tutulie kidogo. Unajua suala la kuvutia au kutovutia ni sawa sana kusema suala la uzuri. Ni too subjective, tunasema ni kitu cha kibinafsi zaidi. Yani kinategemea mawazo binafsi ya mtu na namna anavyotafsiri. Kwenye falsafa hicho kitu kinaitwa aesthetic. Ni falsafa hiyo aesthetic, yani na appreciation of beauty. Namna gani unakubali kwamba hiki kizuri, hiki kibaya. Bwana Hussein, hapa mimi na wewe tumetofautiana, na tofautiana pia na mpiga picha wako, na tofautiana na mtu yoyote. Mara vipo ambavyo tutafanana, vipo tutatofautiana, kwa sababu namna ya kutafsiri, namna ya kuchukulia hiki kizuri hiki kibaya kinategemea maoni binafsi yako, yangu. Si tushaelewana? Kwa hiyo ndio tunaposema subjective opinion. Maoni yatokanayo na wewe unaonaje wewe. Kila mtu ana uhuru wa kuamua kusema hiki kizuri, hiki kibaya. Vitu vya namna hiyo kupima ni vigumu sana. Ndio maana leo hii mwanaume mzuri, mwanamke mzuri, tafsiri yake inatokana na mtu binafsi. Ndio maana kila mmoja anapata pea yake.
Yaani kwa namna ambavyo wewe utamtazama mtu na kupenda jinsi alivyo.
Yes, hasa katika soka mkishatumia maamuzi Utoaji maoni kwa kutegemea maoni binafsi, sawa, ni huru, ni fursa, lakini ni ngumu, ni debatable, itakuwa ni malumbano tukibishana hapa, wewe unasema nzuri, huyu mbaya. Ili mfikie jibu sahihi, tunahama kutoka kwenye kuwa subjective tuwe objective. Objective maana yake ni kutoa maoni yatokanayo na ukweli usio na shaka, ukweli wa dunia nzima, ni facts, scientific facts, fact based opinion tunaita objective. Yani unatoa maoni kulingana na viashiria vya kisayansi ambavyo hakuna kubishania dunia nzima. Kwa mfano 2 jumlisha 2 ni 4. Yani wewe utake Hussein, mimi nitake nisitake, wewe utake usitake, ni 4. Lakini kusema kitu fulani kizuri, kitu fulani kibaya, ni uhuru wako kusema wewe kibaya kizuri, na mimi ni uhuru kusema kibaya kizuri. Hapa nimetoa introduction kidogo, dibaji Bashraf, kwa sababu
Kitaalamu wa maneno dibaji bashraf.
Bashraf, tukienda kwenye uhalisia kuhusu football, mimi nadhani, haya ni maoni yangu sasa, ili tuseme Simba inacheza vizuri vibaya, na umesema kuhusu pasi, kuhusu miliki wa mpira, basi tuchukue fact tuziweke mezani alafu tujadili.
Tuziweke mezani sasa.
Yes. Sasa tuziweke mezani. Kwa vyovyote wanaosema hivyo wanailinganisha Simba katika misimu mitano iliyopita, wanalinganisha Simba ya 2018 19 katika ligi, katika michuano hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo Simba ilikuwa kundi moja na Al Ahly ya Misri ambayo ilikuja kuwa bingwa msimu huo, ilikuwa pamoja na AS Vita ya DRC Congo, ilikuwa pamoja na JS Saoura ya Algeria. Simba ile iliyokuwa na kina Okwi, Chama pia alikuwepo, Boko, si ndio eh? Na wengineo wengi, Hassan Dilunga, si ndio? Na kina Kapombe, Shabalala, Manula, ilifanya vizuri sana. Ikafika robo finali, ikacheza mechi ya kwanza nyumbani, ikatoa suluhu dhidi ya TP Mazembe, ikaenda Lubumbashi ikapigwa 4-1, ikatolewa, ilifika robo finali. Simba ilionekana inapiga soka biriani ikiwa chini ya Patrick Aussems kama sikosei, Uchebe. Lakini pia Simba inayofanywa kama rejea ukiondoa hiyo ni Simba ya 2020-21 katika kundi kama ilivyokuwa sasa ligi ya mabingwa barani Afrika. Tunakumbushana, Simba walikuwa tena na AS Vita, walikuwa tena na Al Ahly ya Misri, walikuwa tena na klabu ya El Merreikh ya Sudan. Simba ile ilifanya vizuri sana, ilipiga mpira mzuri sana, huu ambao tunasema ni possession, kumiliki, pasi nyingi, soka biriani, ikamaliza katika kundi lao ikiwa na pointi 13, ikifuatiwa na Ahly iliyokuwa na pointi 11, ikafuzu robo finali. Ikakutana na Kaizer Chiefs Afrika Kusini, ikafungwa 4-0. Nyumbani ikashinda 3-0. Ikiupiga mwingi sana, wakipiga mashuti 32, 10 on target, lakini wakapata mabao matatu. Walijikosesha wenyewe siku ile kuweka rekodi ya kuingia nusu finali kwa sababu walipoteza nafasi nyingi walizicreate. Sawa. Sasa ili tuihukumu Simba hii ya sasa, tufanye kile walichokifanya Simba 2018, Simba 2020-21 katika ligi ya mabingwa. Halafu ndo tuje kwenye conclusion kwamba kweli kwa kuwa objective, kwa kutoa maamuzi yatokanayo na facts, Simba hii inacheza, inavutia, haivutii. Mwaka 2018 Simba, umesema possession, umiliki wa mpira. Possession yake katika mechi zake zote sita za hatua ya makundi, wastani ulikuwa asilimia 47. Yaani umiliki wa mpira asilimia 47. Yaani katika mechi zote walizocheza dhidi ya AS Vita nyumbani na ugenini, mechi za Ahly dhidi ya Ahly, mechi dhidi ya Saoura. Wastani wa umiliki wa mpira, maana utachukua wastani wote unagawanya kwa sita, ulikuwa asilimia 47. Mwaka 2018 19. Sawa. Mwaka 2020 21. Hii naikumbuka zaidi. Simba mechi iliyocheza dhidi ya AS Vita kule Kongo ilimiliki mpira kwa asilimia 44. Ilipokuja Dar es Salaam kwa Mkapa, by then sijui unaitwa Uwanja Taifa au ile tayari Mkapa, no, ilikuwa unaitwa Uwanja Taifa, lakini ndo hapo hapo kwa Mkapa, ilimiliki mpira kwa asilimia 51. Hizi watazamaji wako kama wanapenda karatasi wanaandika au simu zao, alafu wafanye nitakachowaambia. Asilimia 44 Kongo, waliporudiana da asilimia 51. Tumemaliza biashara na AS Vita. Walipocheza dhidi ya El Merreikh Sudani kule, walimiliki mpira Simba asilimia 59. Dar es Salaam walimiliki asilimia 66. Walipocheza dhidi ya Al Ahly kule Cairo, Misri, Simba walimiliki mpira asilimia 45. Hapa Dar es Salaam walimiliki mpira asilimia 51.
Watazamaji wako kama wamejumlisha vizuri, wagawanye kwa 6 kupata wastani, utapata asilimia 52.66666 to infinity.
Umegawanya na sita ambayo sita imetoka? Ambayo hiyo sita imetoka wapi?
Yaani ni kwamba chukua zile nilizozitaja zijumlishe, jibu utakalopata unagawanya kwa 6 kwa sababu ni mechi 6. Hatua ya makundi unacheza mechi 6.
Okay.
2 dhidi ya Ahli, 2 dhidi ya Al Merrikh, 2 dhidi ya AS Vita. Si nyumbani na ugenini. Jumla ni mechi 6. Kwa hiyo zile namba sitaki kurudia. Wakishajumlisha jibu lake wagawanye kwa 6. Jibu atakalopata ni 52.666666 haziishi.
Infinite.
Tukia round tunapata asilimia 53. Kwa hiyo Simba 2020-21, Simba ya Miquissone, Simba ya Mugalu, Simba ya Bwalya, Simba ya Chama, Simba ya Kagere, Simba ya Boko kwenye kiwango, si ndio?
Kagere.
Simba ya kina Shabalala, Kapombe, Tadeo Lwanga hapa nyuma, nyuma kabisa kama kawaida, kina Joash, kina Pasco Wawa, Manula, umiliki wake ulikuwa asilimia 53.
Tadeo Lwanga.
Tena hiyo ni round, ni 52.666 inakuwa asilimia 53. Sawa? Ya 2018 nakumbusha tena ilikuwa 47 possession, umiliki wa mpira. Simba hii sasa. Simba hii ya msimu huu tunaoendelea ambao unasema haichezi vizuri kwa sababu haimiliki mpira vya kutosha.
Ya msimu huu sasa.
Mechi ya kwanza wamecheza dhidi ya Horoya. Simba amemiliki mpira asilimia 55. Watu wako waendelee kujumlisha watazamaji, 55. Mechi ya pili wakacheza na nani? Daraja, walokula 3-0.
Nyumbani.
Walimiliki mpira asilimia 62. Sawa? Mechi ya tatu wakacheza na Vipers Uganda. Walimiliki mpira asilimia 50. Wengine wanasema 51, vyanzo mbalimbali, lakini tuchukue 50. 50-50 ile. Mechi ya jana dhidi ya Vipers tena Simba amiliki mpira asilimia 64. Ukizijumlisha hizi itabidi ugawanye kwa 4 kwa sababu mechi zimechezwa 4. Hatugawanyi kwa 6 kwa sababu mechi zimechezwa 4. 6 hazijatimia kwa sababu kuna mechi 2 bado za kutimiza mechi za makundi. Ukigawanya kwa 4 utapata asilimia ya umiliki wa mpira 57.75. Ukiround ni asilimia 58.
Mimi nafikiri tufanye kwa vitendo.
Sawa, wewe calculator si unayo? Tunaanza.
Ulivyonitupa picha hapo safi tuanze.
Iweke vizuri. Sema wewe, nani jumlisha wewe afu utatoa majibu. Mechi dhidi ya Horoya, Simba walifungwa 1-0, walimiliki mpira asilimia 55. Tayari. Mechi ya pili wakacheza na Raja, wakamiliki mpira asilimia 62.
62.
Yes. Umejumlisha? Mechi dhidi ya Vipers kule Uganda walimiliki mpira asilimia 50.
50.
Tayari. Mechi dhidi ya Vipers ya marudiano jana wamemiliki Simba mpira asilimia 64.
64.
Umpata jibu ngapi? 200 231.
Jibu imekuja 231.
Gawanya kwa 4 kwa sababu ni mechi 4, tupate wastani wa mechi.
Gawanya kwa 4.
Ehe.
Nakuja 57.75.
Ewa, sasa tofauti yetu mimi nimesema 57.75. Katika decimals
Mimi nimesema 57.75.
kosa.
Nukta 75.
Yes, katika decimals hatutaji 75, hatutaji makumi mamia. Tunataja namba moja moja hata zikiwa ngapi. Kwa hiyo ni 57.75 around asilimia 58. Nadhani utakubali kwa sababu ile tulisema 52.666 tukasema 53. Sasa hii 57.75 ni 58.
53. Kadiria 58.
Kwa hiyo utaona kwenye umiliki wa mpira Simba hii inamiliki mpira asilimia 58 wastani. Ya msimu wa 2020-2021 ya kina Miquissone asilimia 53, ya kina Okwi asilimia 47. Ipi inamiliki mpira zaidi sasa?
Msimu huu 58.
Tumemaliza kwenye umiliki wa mpira. Na kwa taarifa, kwa umiliki huu sasa Simba ni ya tatu kwa kumiliki mpira kwenye mechi katika timu zote 16 zinazoshiriki hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Wanaoongoza ni Mamelodi wana asilimia 61, ya pili Raja wana asilimia 59, ya tatu Simba ina asilimia 58 katika possession. Kwa hiyo wakisema uzuri wasihusishe kuhusu possession na umiliki wa mpira kwa sababu itawahukumu kwamba Simba hii ndio inamiliki mpira zaidi kuliko Simba zote za misimu mitano iliyopita katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Kipengele cha kwanza. Cha pili umesema nini? Pasi au kufikia lango basi.
Pasi. Sawa, hicho hicho.
Kufikia lango nitapenda kulinganisha na msimu wa 2020-2021 kina Miquissone. Mpaka wanamaliza mechi zote za hatua ya makundi zile sita, Simba walikuwa wamefikia malango ya upinzani. Malango ni sahihi.
Lango la
Lango la upinzani. Maana hamna wingi wa nani, si ndio? Walikuwa wamepiga mashuti ya kulenga lango 21. Wao wamepiga mashuti 16 katika mechi sita za hatua ya makundi mwaka 2020-2021. Hapa tunapozungumza Simba imecheza mechi 4. Mashuti waliopiga kwa wapinzani mpaka dakika hii ya kulenga lango ni mashuti 18.
18, wao wamepigiwa mashuti 13. Sasa hapa fanya mlinganisho kidogo. Kama kila kitu kinakwenda kama kilivyo constant, tunasema ceteris paribus. Kama Simba ilitumia mechi 6 hatua ya makundi, Simba ya Miquissone mwaka 2020-21 ya kina Hassan Dilunga kupiga mashuti 21 katika mechi 6. Simba hii mechi 4 ishapiga mashuti 18. Maana yake kimehesabu Simba ile kina Miquissone kila mechi na wastani wa kupiga mashuti 3.5. Kwa hiyo tunasema 4. Kwa sababu ndio maana nasema tunasema 4 kwa sababu hakuna nusu.
Shoot nusu likoje?
Kwa hiyo mashuti 4. Kwa sababu unachukua 21 gawanya kwa 6. Si ndio? Ndio maana utapata 3.5. Sasa tukiraundi tunasema 4 kwa sababu hamna shuti nusu. Hii Simba ya sasa mechi 4 ina mashuti 18 ya kulenga lango. Tukigawanya kwa 4 tutapata 4.5 ambayo hatuwezi tukasema 4.5, tutasema mashuti 5. Kwa hiyo kwa wastani kwa mechi moja, kwa sababu kumbuka kabla mechi ya jana dhidi ya Vipers Simba ilikuwa imeshapiga shot on target 11.
Kwa mechi moja.
Mashuti yote kwa ujumla ilikuwa imepiga 36 kabla ya mechi ya jana. Lakini jana imepiga mashuti mengine 16. Ukijumlisha 36 inakuwa mangapi? Mashuti 52. Simba on target 18 kwa sababu ilikuwa na 11, jana imepiga 7 ni 18. Sasa ili tupate wastani tutachukua 18 utagawanya kwa mechi zote 4. Si ndio? Ndio unapata hiyo 4 plus ambayo ni 5 tukiraundi kwa sababu hakuna shuti nusu au sehemu. Hapa sijui tunaelewana.
Nakuelewa vizuri.
Kwa hiyo kumbe kwenye mashuti Simba hii, si ndio? Ya pili, ya Ntibazonkiza, ya Boko, ya Mwalimu Robertinho inapiga mashuti mengi zaidi ya kulenga lango kuliko Simba ya kina Miquissone. Tunakuja sasa kwenye pasi. Pasi taanza 2018-19. Mechi zote sita ilizocheza Simba mwaka 2018-19. Watu wako, watazamaji wako wanaweza wakafanya rejea. Yapo haya online, kafu, kwenye vyanzo mbalimbali wataziona pasi. Simba ilipiga pasi 2450 mwaka 2018-19. Yaani mechi zote sita pasi jumla ilizopiga 2450. Ukigawanya katika mechi sita utapata wastani wa pasi kwa mechi ni pasi 408. Sawa? Hiyo 2018-19 Simba ya kina Okwi. Simba ya kina Miquissone hii naikumbuka zaidi, nitakutajia kila mechi pasi walizopiga. Kama unaniruhusu niendelee.
Sawa, tuendelee.
Sawa, maana tusiwaboe watazamaji wako. Mechi dhidi ya AS Vita kule Kongo ambayo Simba walishinda bao 1-0. Ukiweza chukua simu yako ujumlishe kama ulivyofanya kwenye possession. Walishinda 1-0 bao alofunga Chris Kope Mutshimba Mugalu kwa penalty. Simba kule walipiga pasi 385. Unajumlisha? Au watazamaji wako waendelee?
Twende na mimi nawasaidia.
Walipiga pasi 385.
300
85 kule DRC, uwanja wa Kamanyola walipocheza dhidi ya AS Vita. Mechi waliocheza Dar es Salaam, uwanja wa tunaita wa Mkapa, mimi nitasema wa Mkapa hata kama ulikuwa unaitwa Taifa. Simba ilipiga pasi 451. Tunakuja mechi dhidi ya El Merreikh.
ambayo jumla imekuwa ni 841.
Endelea tu sababu tuendelea kujumlisha. Mechi dhidi ya El Merreikh kule Sudani ambayo iliisha bila bila, Simba walipiga pasi 422.
400
22. Dar es Salaam Simba ndio ilifunika zaidi, ilipiga pasi 632.
6
32. Sawa. Mechi dhidi ya Al Ahly ilipoenda kucheza kule Cairo Misri, Simba ilipiga pasi 459. Sawa. Ilipokuja Dar es Salaam ilipiga pasi 451.
451
Yes, jumlisha hapo utapata 2805.
805.
Good. Sasa 2805
Hawajanisikia 2805
pasi 2805. Huo msimu wa 2020-21. Hasa ili tujue wastani wa pasi kwa mechi, tutachukua 2805 gawanya kwa 6. Na uhakika utapata 467.5.
nukta 5.
Pasi hazina nukta, tuna round itakuwa pasi 468.
Ndio.
Sawa? Hiyo Simba ya Miquissone. Tuje Simba hii. Kwa hiyo hiyo Simba ya Miquissone pasi 468 pa mechi. Simba hii tunaanza. Mechi ya kwanza walicheza dhidi
Wacheza nje dhidi ya Horoya.
ya Horoya. Mechi ya pili wakacheza dhidi ya Raja. Mechi ya tatu dhidi ya Vipers.
Raja nyumbani.
Hizi mechi tatu zote kwa kuokoa muda walikuwa wamepiga pasi 1316.
13
16. Sawa eh? Mechi ya jana dhidi ya Vipers Simba amepiga pasi 569. Vipers wamepiga pasi 324. Simba amepiga pasi 569. Tayari ushajumlisha.
tayari.
Utapata 1885.
1885.
Sasa Ili tupate wastani wa pasi kwa mechi, utachukua 1885 gawanya kwa 4. Utapata pasi ngapi? 471.
471.25.
471. Tukiraundi ni 471. Sawa. Sasa tunaona kwamba kumbe kwa pasi, idadi ya pasi kwa mechi, Simba hii kila mechi inapiga wastani wa pasi 471. Simba ya kina Miquissone pasi 468. Simba ya kina Okwi pasi 408. Sasa Simba ipi inapiga pasi nyingi? Ushaona.
Hii hapa, hii sasa hivi
Kwa hiyo tukiwa objective, Simba hii ndio inaongoza kwa pasi, Simba hii ndio inaongoza kumiliki mpira dhidi ya wapinzani. Simba hii inapiga mashuti mengi on target kwa sababu mechi 4 tu tayari na mashuti 18. Simba kina Miquissone ilihitaji mechi 6 kupiga mashuti 21 ambao ni wastani wa mashuti 3.5 nishasema. Hii ni mashuti 4.5 ambayo tuka round tukapata mashuti 5, mashuti mangapi? 4. Kwa hiyo tukienda hapo unaikuta tukiwa objective, yani tukiwa tunatoa maoni kwa kitu tunasema fact based opinion, yani maoni yatokanayo na ukweli usiobishaniwa, ni fact, ni ukweli wa kisayansi, haubishaniwi popote. Simba hii ndo nzuri zaidi inatakiwa. Lakini sasa unapokuja kwenye kuvutia ndio tunakuwa subjective, mtu anaamua yeye. Lakini nitakupa siri. Tatizo la Simba hii ambalo sasa hapa nakubaliana na watu wote kwa sababu hizi nazo ni fact. Simba hii haiko vizuri katika kufunga
kwa michuano ya kimataifa,
ligi ya mabingwa barani Afrika. Hapa kwa sababu tunajadili ligi ya mabingwa. Kwa sababu gani unajua? Mashuti 18 ina mabao mawili tu. Lakini Simba ya kina Miquissone mashuti 21 walifunga mabao 9. Simba hii shot on target walizopigiwa ni 13. Wameruhusu mabao mangapi? 4. 3 dhidi ya Raja, 1 dhidi ya Horoya, 4. Simba ile ya kina Miquissone mechi 6 waliruhusu shot on target kwao zilipigwa 16, wakaruhusu mabao mawili tu. Mabao haya walifungwa moja wakati wanashinda moja, wakati wanashinda 4-1 dhidi ya AS Vita. Moja ilifungwa na Zemanga Soze wakati wanashinda mabao 4 Simba. Chama kafunga mawili, lakini pia walifunga na wengine mabao 4-1. Bao lingine walifungwa walipoenda kucheza dhidi ya Ahli bao 1-0. Kwa hiyo ni bao mbili tu mechi zote sita za hatua ya makundi msimu 2020-21. Lakini leo hii Simba mechi 4 washaruhusu mabao 4. Wamepigiwa shot on target 13 lakini wameruhusu mabao 4. Kama golini kungekuwa na kiwango kile kile kama cha msimu wa 2020-21, Simba wangekuwa wameruhusu mabao chini ya mawili. Lakini kwenye kufunga, kama conversion rate yani ukichukua mashuti ya kulenga lango jinsi yanavyotumiwa nafasi zake, Simba ile ilikuwa mashuti 21 imefunga mabao 9. Tukichukua wastani ule ule, maana yake ni kwamba asilimia 43 ya mashuti wanaopiga langoni yanakuwa mabao. Sijui unanielewa? Mashuti ya asilimia 43 ya mashuti yanayolenga lango, kwa sababu 21 wamefunga 9. Kiwango kile kile ungekihamishia sasa ambako wamepiga mashuti 18, Simba sasa hivi itakiwa ile na mabao 8. Lakini badala yake na mabao mawili. Kwa hiyo eneo hilo kama kuvutia wanamaanisha kufunga mabao, hapa Simba wana msala. Kweli Simba hii imedrop. Ili liko wazi, halina hata mbwembwe na maelezo mengi.
Kwenye kutumia nafasi ambazo wanatengeneza.
Wanazitengeneza na wanapiga, wanalenga lango. Maana yake hapa tuwasifu labda makipa wanakutana nao. Maana kama jana dhidi ya Vipers wamepiga mashuti 7. Yule Mudekerezi kacheza mashuti 6. Sasa hapa unasemaje? Hizo shot of target nyingine ndio hizo za kugonga nani Besela alopiga Ndibazonkiza. Mechi dhidi ya Horoya pia waligongesha Besela, waligongesha nguzo mbili. Umeshaona? Kwa hiyo hapo siwezi nikawatetea. Lingine hapa sasa cha ziada. Kwa nini possession inaonekana Simba inamiliki zaidi? Kwa nini pasi inapiga nyingi zaidi kwa wastani wa pasi 471 kama tulivyosema? Lakini bado mtu anaona kama haivutii. Kuna maelezo ya ziada. Ujio wa Robertinho umekuja na cha ziada kucheza mpira wa ziada unaitwa mpira wa moja kwa moja, direct football. Ili tumekuwa tukilizungumza mara kwa mara. Direct football maana yake kanuni yake kuu, pasi zote lazima ziende mbele, forward movement. Pasi pigeni lakini ziende mbele kwa haraka. Lengo mama ni kupeleka mpira kwenye final third, kwenye eneo la mpinzani kule langoni kwake, si ndio? Haukatazwi pindi inapobidi kupiga pasi sideways, pasi mlalo za pembeni, za nyuma, lakini hilo utalifanya pale tu inapobidi. Lengo namba moja itakiwa pasi za mbele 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 mbele. Lakini Simba ilikuwa inatumia possession style of play, mpira wa kumiliki zaidi. Mpangilio ule ule mfumo wa 4-3-3 lakini au 4-2-3-1 wachezaji, lakini ilikuwa inaruhusu Simba zaidi ile kuanzia ile ya Patrick Aussems, Kina Gomez ya 2020 21, lakini hata Vejabrock na wengineo waliopita, ilikuwa inaruhusu mradi tu ubaki na wewe mpira, unapiga pasi za nyuma, pasi za pembeni, watu wanapiga makofi uwanjani, visigino vinapigwa. Lakini pasi hizi marufuku kwa Robertinho kwa mfumo wake wa direct football ambao umechanganyika na umiliki, yani possession, yani Simba wana zote mbili. Pasi nyingi Simba sasa hivi wanapiga mbele mbele mbele. Kwa hiyo burudani ile ya kupiga kushoto, kupiga kulia, kupiga nyuma inakosekana. Kwa hiyo pasi kusema zimepungua, hapana. Tumeona hapa kwa ushahidi pasi ni nyingi, wanapiga zaidi kuliko Simba zote zilizoshiriki ligi ya mabingwa katika misimu mitano iliyopita. Umiliki wa mpira wanamiliki zaidi, lakini pasi zenyewe ni mbele mbele mbele. Ndio hapo unaona kama hazivutii. Hilo neno kuvutia ni subjective, nimesema inatokana na utashi wako binafsi, wewe unasemaje. Lakini takwimu tukifanya fact based opinion, yani tukitoa fact based opinion, maoni yatokanayo na ukweli usiobishaniwa, Simba hii ndio inapaswa iko juu kwenye pasi na kumiliki mpira na hata kupiga mashuti ya kulenga lango. Lakini kwa sababu swala la uzuri tumesema wanafalsafa wanaita aesthetics, yenyewe inategemea na wewe unaona unatafsiri vipi, una appreciate vipi uzuri. Hapo utabishana vipi na watu? Akishasema Simba haichezi vizuri, sawa, utafanyaje sasa? Lakini hiyo ndio ukweli wenyewe.
Mbwaduke, tutamatishe kwa kulisema hili. Pasina mgagaziko, Simba hii ni bora kuliko Simba zilizopita kwa misimu mitano.
Narudi tena, itategemea unataka tutumie ipi? Subjective, yani ile ya kutegemea maoni binafsi, feelings, na yani kile ninachofikiria mimi na emotions, yani hisia, au ukweli utokanao na takwimu.
Ukweli utokanao na takwimu.
Utokanao na takwimu, Simba hii ni bora zaidi na itafika mbali kwa sababu inacheza mpira wa malengo, objective football. Inacheza mpira uliochanganyika, kumiliki na kwenda direct. Kocha Robertinho alichokiongeza, ikiwa watu wengine wanaweza wasione, inaifanya Simba itafute ushindi kwanza, kuwafurahisha watu, kupiga makofi baadaye, kwa sababu swala lako naenda mbali zaidi. Fuatilia mabingwa wote wa michuano ya Afrika hivi karibuni, kuanzia AFCON, CHAN, Ligi ya Mabingwa Afrika, Kombe la Shirikisho. Ufanikiwi kama uchezi objective, I mean direct football. Sasa Simba tayari ina mtaji wa kwa yenyewe kwenye kumiliki mpira excellent. Kwa misimu mitano mfululizo Simba hiyo ni culture yake, ni utamaduni wake kucheza mpira pasi, soka biriani, soka sambusa, soka dubenga, soka nini, sambaloketo. Robertinho anasema hapana, tuongeze na kingine, direct football ambayo yani mpira wa moja kwa moja, inapobidi pasi zisicheleweshwe kupelekwa kwa wapinzani, na mkipata ushindi hakikisha mnaulinda. Ndicho anachokifanya. Kwa hiyo kwenye eneo hilo naita bora, lakini ubora huu utakuwa na maana zaidi endapo pale mbele pale watakuwa na uwezo wa kuconvert nafasi ziwe magoli kama wanavyofanya kwenye ligi kuu. Sababu kwenye ligi kuu Simba alhamdulillah wana mabao 55 kwa mechi 23, hajawahi kufungwa na Simba yoyote katika misimu mitano kwa mechi 23. Na sio tu Simba, na timu yoyote katika ligi kuu bara tangu 2010 kwa mechi 23. Sio tu ligi kuu bara, na timu yoyote katika ligi bora kuanzia Botola namba 1 yenye pointi 142.5 Afrika mpaka namba 28 ligi ya Benin, ligi ya Mauritius, ligi ya Ghana. Hakuna ambayo mechi 23 imefunga mabao 55. Hakuna tangu 2010.
Hoja mpya. Hoja mpya hiyo.
Ndio nakuongezea hapo. Kwa hiyo makali yao kwenye ligi wanaoyafanya Simba kupiga mabao 55 katika mechi 23 ni mengi mno. Basi wahamishie katika ligi ya mabingwa. Wakifanya hivyo itazidi kuimarisha kinachosema kwamba ninavyoiona kwa takwimu iko bora. Wakifanya hivyo maana yake watafika mbali zaidi, pengine watatimiza lengo lao lile la kufika nusu finali. Haya ni maoni yangu mimi, lakini yeah.
Mbwaduke, nikushukuru sana kwa wakati wako. Hakika nimeshiba kile ambacho nilikuwa nakitaka kwa ukubwa na ubora wa viwango vya kimataifa.
Shukran jazilan. Shukrani sana. Thank you very much.
Tusubiri ngarambe hapo ya dakika 90 Yanga dhidi ya Bamako.
Hakika.
Huyo ni Ramadhani Mbwaduke, mchambuzi wa masuala ya michezo hususan mpira wa miguu. Tumezungumza mengi, kile ambacho umesikia kubwa ilikuwa ni takwimu kwa namna ambavyo Simba inavyocheza. Simba inaridhisha ama Simba hairidhishi? Wewe unaonaje mtazamaji wa Mpenja TV? Umemsikia Mbwaduke hapa, mzee wa data, kupa data ya kinifu zenye viwango vya kimataifa. Mimi ni Hussein Mchomvu, nilikuwa na William Trends. Wakati mwingine tena, kwaheri.
Hey, mkimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, Tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.